Maandiko inatuambia katika Mathayo 13 mstari wake wa 10, tuanze kule tuende mpaka tumalize. Akasema ya kwamba wanafunzi wakaja wakamwambia, kwa nini wasema kwa mifano? Akajibu akawaambia, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Huku ndio tulianza mwanzo kule ya kwamba nyinyi mmejaliwa, na nataka nikuambie tena na tena, msikilizaji wangu, umejaliwa kusikia unachokisikia. You are blessed to hear what you are hearing today. You are blessed to receive the revelation of the word of God. You are blessed to have the word of God downloaded to you. You are blessed to hear what you are hearing today. Uliye kwenye radio, uliye kwenye Facebook, I want to tell you, you are hearing what can change your life forever. You are hearing what can give you a promotion. You are hearing what can give you a prosperous future. You are hearing what can make your dreams and your vision come to pass. You are hearing what can change your family forever. You are blessed to hear what you are hearing today. You are blessed to hear what you are hearing today. Kwa sababu the power of the seed, the power of the word of God is the greatest power that you can ever possess. The seed of a tree ni mbegu kidogo sana, but the potential in the seed is what makes a tree grow. Kale ka mbegu kaharadani, Yesu akasema ni mbegu iliyo ndogo sana, lakini inapokomaa inakuwa mti mkubwa, hata ndege wa angani wanapata mahali pa kujenga viota zao. The power of the seed. We are looking at the word of God as a seed. Brothers and sisters, there is power in the word. There is power in the word of God. Kama kuna kitu shetani huogopa ni kupata watu ambao wana tamaa ya kulijua na kulielewa neno la Mungu. Kama kuna kitu shetani huchukia, it is to see a believer, ni kuona mtu ambaye is persistent and determined to know what God has said concerning their lives. But I want to thank God kwa sababu ya neema Mungu amenipatia. I'm here to tell you what God has said about you. I'm here to tell you who God wants you to be. I'm here to tell you what you can do in this life. I'm here to tell you about the life that is to come. Umebarikiwa sana kusikia unachokisikia. Yesu akasema ya kwamba wengine hawajajaliwa kusikia kile unasikia, wengine hawakujaliwa kusikia neno mnalolisikia. Kumbuka ya kwamba katika siku ambazo Yesu anaongea in the old covenant, ni kuhani, makuhani peke yao waliokuwa na uwezo wa kuchukua the scrolls na kuzisoma. Haukuwa na Biblia, haukuwa na mahali unaweza beba ati uende ukasome. Umebarikiwa wewe kusikia unachokisikia leo. Umebarikiwa leo ya kwamba injili inahubiriwa usiku na mchana. Umebarikiwa ya kwamba ukiwa kwa biashara yako saa hii unaweza kulipokea neno lako. I keep on telling people, you may be at the marketplace. Unaweza kuwa hata unatembea kwa barabara, uniambia askofu, mimi hata sina mahali ya kuandika notes na pointer. Let me tell you, the greatest word is that which enters you. I say the entrance of the word will bring light. The greatest word sio ile ambayo iko kwenye karatasi na kitabu, ni ile neno ambalo limekuingia wewe, kwa sababu when the word enters you, Ezekiel says, the Spirit lifted me when the word came to me. Neno likiingia kwa maisha yako lazima utainuliwa. Peter anaambia Yesu, nimetafuta samaki usiku mzima na sikupata chochote, but at your word I'll release back the net. The word of God is powerful. The word of God can change your life. The word of God can transform you. The word of God can heal your heart. Unaweza kuwa umeumizwa na watu, umekosewa na watu. Mpendwa, nataka nikuambie neno la Mungu liko na uwezo wa kuponya moyo wako, and you pick up yourself and you begin to walk again. Kuna watu ambao wamefinyiliwa Katika maisha, maana waliumizwa, mioyo yao ikaguzwa na shetani akawaambia, mahali nimewaweka, that is your place. I came to tell you today by the word of God, get out of that prison. I say get out of that prison of heaviness, get out of that prison of sorrow, get out of that prison. Hiyo jela ya majuto ya miaka iliyopita, unajiangalia mpaka unajichukia, unaanza kuuliza, kwani mimi nilikuwa mjinga aina gani? I came to tell you, my sister, my brother, get out of that cocoon, get out of that prison, get out of that pit. You can rise again. Ujikung'ute mavumbi na useme ya kwamba, oh, whatever is behind me is gone. I focus unto my living God. I came to tell you 2026, God will open a new page for your life. I say God will open a new page for your life. God will open a new page for your life. In the mighty name of Jesus Christ. Maisha yako haijafika mwisho. Kuna ukurasa wa maisha yako, my brother, my sister, hatujasoma. Oh, makariba. Hey, kuna ukurasa wako hatujasoma. Kuna ukurasa wa historia yako hatujasoma. Hauwezi kufa saa hii kwa sababu kuna kitu kitakosekana kwa eulogy yako. Ah, my father, my God, I told people in church on Sunday, you cannot die now. Kuna mambo yako haitaandikwa na bado lazima iandikwe. You cannot go now in the mighty name of Jesus Christ. Hauwezi enda wakati ambao watu wanasema na sasa tusome hadithi, tusome sasa hadithi aliyetuacha. Yaani dakika moja hadithi imeisha. Tunakataa hii kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hauwezi enda saa hii. There is a page you have not written. I say there is a page of your book that you have not written. There are pages of your life that you have not yet written. I pray may you live long. I pray may your ears be opened, ili kwamba kitabu chako uzidi kukiandika. Maandiko ilituambia katika Zaburi 91 ya kwamba tutaishi mpaka tushibe kuishi. I pray for you, may you live until you are satisfied of living. Mpaka we mwenyewe ufike uzee ambao unaanza kusema sasa, kama Paulo anafika mahali anasema, now I'm ready to be poured out like I drink. You cannot die now. Kuna mambo yako hatujasoma, kuna mambo yako hatujaona, kuna maisha hatujaona ukiishi. I pray for you today in the name of Jesus. May you live long to see the goodness and the greatness of the King of Kings and the Lord of Lords. Umebarikiwa kusikia unachokisikia. Umebarikiwa kusikia sauti ya Bwana unayoisikia in the mighty name of Jesus. Yesu akazidi kusema, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. This is one of the greatest statement I heard from Jesus. Yesu anasema ya kwamba yule ako navyo ataongezewa, na yule ambaye hana, hata ile kidogo ako nacho atanyang'anywa, kipeanwa kwa yule ambaye ako navyo. That is why, my brother, my sister, you must endeavor to have more. Did you hear what I said? You must endeavor, you must labor, you must work hard to have more. Maana kulingana na Yesu, yule ako nacho ataongezewa, na yule hana atanyang'anywa kidogo aliko nacho, kipewe yule ambaye ako navyo. I pray for you in the name of Jesus. Hili neno likae ndani yako zaidi, ili kwamba utembeange ukijua the more you have, the more you shall have. Oh my God, the more you have, the more increase is coming. According to Jesus, the more you have, the more you shall continue to have. It is from glory to glory. It is from.
Favor to favor. Hiyo anointing mpendo uko nayo, may you labor to have more oil, labor to have more grace. The more you have, the more you shall have. Vile ambavyo unaongezeka, unaongezeka. Maandiko inasema one of you shall become 1,000 and the little one shall become a great nation. I pray for you, kile ulicho nacho kiongezeke in the mighty name of Jesus. Neema ya Mungu iliyo juu yako iongezeke mpendwa, in the mighty name of Jesus. Nguvu za Bwana zilizo juu yako na ziongezeke, maana alicho nacho yule ako navyo ataongezewa. Usikubali shetani apunguze kile uko nacho, maana akimake sure amepunguza, kikibaki kidogo, Yesu akasema hata hiyo kidogo utanyang'anywa. Ipe ule wako navyo. I pray in the name of Jesus 2026, kilicho changu hakichukuliwi in the mighty name of Jesus. Kutoka mahali nilipo, the only thing that can happen to me ni kuongezeka. May you believe God with me, my brother, my sister, that from where you are today, the only change that can come to your life is for you to increase, is for you to go to a new dimension. The only change that can come to your life is for you to increase from where you are to another level in the mighty name of Jesus Christ. I say the only change, yani watu wanaweza kuwa kuna mambo wanangojea kutoka kwako, eti ndanda wanakuona vile ulivyo leo, kesho wanangoja kuona ukiitwa jobless. Hadi wanakuona vile ulivyo leo, kesho wanangoja kuona ukilia machozi na kuomboleza. Hadi wanakuona vile ulivyo leo, kesho wanangoja kuona ukiwa umekonda kwa sababu ya stress umeisha. I pray in the name of Jesus, whatever I can change from today is only on the positive, never on the negative. And I pray for you, may your life never go less of where you are today. I pray for you, if you get out of the job you are today, then it must be for promotion and not for demotion. In the mighty name of Jesus Christ, I pray for somebody listening to me. Kama hatutakupata mahali ulipo leo, then it must be for a promotion. May you declare it to the devil that for me to get out of this place, it is only by promotion. In the mighty name of Jesus Christ, kile nilicho nacho hakitachukuliwa, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa kingine. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, uongezewe kile uko nacho. Mpendwa, ongezewa kile uko nacho. Believe the word of God. Maandiko inasema wengine walisikia injili kama wewe in Hebrews chapter 4 verse 2, lakini injili haikuwasaidia kwa sababu hawakuichanganya na imani. Imani ni kusema amen, I receive what you are saying, pastor, that is my portion. Wengine wanaandika kwa Facebook amen, kumaanisha I'm connecting with what you are saying. Don't just sit silent. Ukisema mimi hayo mambo inaongewa ni ya wengine, mimi ni yangu na mimi ni yako. Whatever I'm speaking is about me, it is also about you. As I declare over myself, I can never go less of where I am. May it be your portion also in the mighty name of Jesus Christ. Kwa sababu hii nasema kwa mifano kwa Yesu akasema, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Neno la nabii Isaya litimie kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Sikia hii, maana mioyo ya watu imekuwa mizito, mioyo ya watu imekuwa mizito. Yesu akasema, kwa kuwa masikio yao hawasikii vizuri, hawasikii vyema, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho, wasikie kwa masikio, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaokoka na nikawaponya. Look at what Jesus is saying. Oh my God, kuna watu mioyo imekuwa mizito, wasije wakasikia na kuelewa neno, wasije wakaona na kuamini neno, ili kwamba wapone, wainuliwe, wabarikiwe. Yaani mioyo imekuwa mizito. I Want to tell you, my brother, my sister, the devil rides on your ignorance. I tell you, my people perish for lack of knowledge. God is saying that I wish your eyes will be open. I wish your eyes will be open. Yesu anasema ya kwamba kuna watu mioyo yao kama si uzito wa mioyo, maisha yao yangelikuwa yalibadilika kitambo. Yaani kuna watu wanabishana na neno ambalo lilistahili kuwasaidia wao. You can imagine somebody is arguing about a word, and that word is their medicine. That word is their medicine. Yani kama mtu aende kwa hospitali apewe prescription na daktari, aambiwe hii utakunywa mara tatu na kila mara unakunywa tembe moja moja. Akifika nyumbani anaanza argument, na ni yeye aliambiwa na daktari. Watu wanaanza kumuuliza, uliambiwa ukunywe mara tatu ama uliambiwa ukunywe tembe tatu? Mpaka it becomes an argument with what is supposed to help you. You enter into an argument na kile ambacho kinastahili kukusaidia. Kuna wale waliochaguliwa ili kwamba wasaidike na neno, na maandiko inasema kuna wale ambao masikio yao haitawahi sikia, macho yao haiyaoni, ili kwamba wasije wakabadilika. Mpendwa, itakuwa ni hasara sana. I tell you by the mercies of God, itakuwa ni hasara sana mpendwa, wewe ambaye unastahili kufaidika kwa neno la Bwana, unabishana na mtu ambaye yeye hakustahili kufaidika kwa neno hili. What a disaster. That what was supposed to help you, you are sitting down with somebody to argue about the medicine that is supposed to heal you. You are sitting down to argue over a word. We unaonaje wahubiri wa siku hizi? We unaonaje? We unaonaje? We unaona kama inawezekana? You are sitting down to argue na mtu ambaye neno hili alikuwa lake, lilikuwa ni neno lako. Unatoka kwa ibada mpendwa, umebeba neno lako, uko tayari kuua majitu. Unafika nyumbani, unafika kazini Jumanne, mnaanza kuargue na mtu over a word that is supposed to help you. You begin to argue over a word that is supposed to change your life. Na kuombea mpendwa msikilizaji, may you know what is supposed to help you. May you know what is supposed to change you. Mimi kama kuna kitu siwezi, I can never argue over the word of God. I can never doubt the word of God. How do I argue over what is supposed to help me? Pengine wewe ugonjwa wako hauhitaji neno. Pengine wewe matibabu ya mtu mwingine anajua mahali ataipata, lakini mimi najua maisha yangu, najua future yangu, najua utajiri wangu, najua neema yangu, najua milango yangu kufunguka, najua mataifa kunipokea, najua kupata promotion. It is by the word of God. I pray for you, my brother, my sister. Ndio maana Paulo aliambia Timotheo, don't get into vain arguments. Usiingie katika arguments ambazo hazikufaidi kwa chochote. Mpendwa, asiyeamini, aliyeambiwa hatawahi kuamini. Yesu anasema na waongeleshe kwa mifano ili kwamba wasije wakaelewa, maana walikuwa wasielewe. I pray for you, wewe ambaye unasema mimi najua Mungu anaweza kunisaidia kwa hili neno. Please don't you argue over the word of God. The word of God is final. The word of God does not need any backup from a man. The word of God does not need any man's support. The word of God does not need any man's support. It is alive. It is active. Tumeona hili neno likiponya. Tumeona hili neno likiinua watu. Tumeona hili neno likibadilisha maisha ya watu. We are not arguing about the word. We are saying may you believe. Believe the word of God. Believe the word of God and your life will change forever. Yesu akasema ya kwamba lakini nyinyi, heri nyinyi macho yenu kwa kuwa yanaona, Heri nyinyi kwa kuwa macho yenu yanaona na masikio yenu yanasikia. Kwa maana mimi nawaambia manabii wengi, haya maandiko tulisoma na yarudia tu ili tukamalizie. Kwa maana mimi nawaambia manabii wengi wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona, lakini wasiyaone. Walitamani kusikia mnayoyasikia, lakini hawakusikia. Walitamani. Mpendwa, kuna watu Yesu anaangalia watu, anaambia ole wenu Korazini, kama Sodomu wangesikia mnachokisikia wangelitubu in ashes. Kama wangelisikia kile mnachokisikia na kuona mnachokiona wangelitubu kwa majivu. Wapendwa, kuna watu ambao wangelikuwa na uhuru wa neno vile ulivyo navyo, wangelikuwa na uhuru wa kwenda kwa ibada vile uko nao, wangelikuwa na uhuru wa kuomba vile unavyoomba, vile ambavyo uko nayo. I believe they could have done better than us. May you use the opportunity that you have. May you use the chances that you have. As you thank God for everything, thank God that you have a freedom, that you can go and pray, that you can worship God, that you can seek God, that you can call upon the name of the Lord. Akasema ya kwamba wengine walitamani kusikia unachosikia, lakini hawakusikia. Walitamani ya kwamba kuna mhubiri anakuja kwao. I have gone to places and places. Mahali watu wananiambia, please you can stay with us for 2 more weeks. Nawaambia hapana. I have a place, I have a Jerusalem, I have a place where God has called me to go. I have appointments I have cancelled. Kuna watu mpendwa, huwa wananiambia si uje hata Sunday ijayo. Nawaambia no, I cannot miss 2 services in a row in my church. I cannot. I have a business to do. I have people to preach to. I have people I want to see them rise. Kuna watu nimeona wakiwa kwa majivu, nimeona Mungu akiwainua. I want to see where God is taking them. I want to live to see where God is taking them. I want to celebrate in their victories. I want to celebrate their successes. I want to celebrate their successes in this life. Mpendwa, umebarikiwa kusikia unachokisikia. Umebarikiwa kusikia ya kwamba neno la Mungu linaweza kukubadilisha bila kuuziwa mchanga, bila kuuziwa chochote, bila kuuziwa kufuri, bila kuuziwa vifagio. Ili neno mpendo, umebarikiwa kusikia unachokisikia ya kwamba this word is enough for your life. At the hearing of the word of God, your life is able to change forever in the mighty name of Jesus. Alafu akawaambia sasa, wacha niwaelezee habari ya mfano ambao umefanya muulize hiyo swali, maana ni mfano wa mpanzi na mbegu ambao Yesu alikuwa amesema. Ndiposa wanafunzi wake wakamuuliza, kwa nini unaongea na watu hawa na mifano? Akawaelezea mambo tuliyosema. Alafu akasema sasa sikieni hivi, sasa sikieni basi, sikilizeni sasa taarifa ambayo wengine hawana. Anaambia wanafunzi wake, sikieni kile wengine hawajui. Hii ndio wengine wale ambao masikio yao imefungwa hawajui. Walisikia tu mpanzi alitoka na mbegu akaenda, moja imeanguka kwa barabara ikakuliwa na ndege, ingine imeanguka kwa mawe ikamea ikakauka, ingine imeanguka kwa miiba ikamea ikasongwa na miiba ikanyauka, ingine imeanguka kwa rutuba nzuri ikamea ikazaa mara 30, 60 na 100, wakachomoka wakaenda nyumbani. Lakini hata waulizwa Yesu alikuwa anasema nini, hawashiki chochote. Hata waulizwa Yesu alikuwa anasema nini, hawaelewi chochote. Wamejawa na maneno ambayo haiwafaidi. Mimi nakuombea 2026, my brother, my sister, hautasikia neno kutoka kwa kinywa changu ambalo halitakusaidia kwa maisha yako. This is the prayer I pray to God in the night, in the early morning hours, that God, ninapokaa kwa hii kiti ya ujuzi, ninapokuwa kwa ibada, Mungu nisiseme neno ambalo alisaidii msikilizaji wangu. I pray that God will give me the simplicity of the ones. Nisikuje kwako 2026 na maneno mazito ya Kiebrania niliyosoma Bible school. Nisikuje kwako na maneno mazito ya kukuchanganya, lakini nije kwako na maneno rahisi, the simplicity of the gospel, ambayo utasikia na kuelewa na maisha yako mpendwa yabadilike. I pray for you. May the one that I preach You in 2026, may it be a one that will be understandable, a simple one, a one that will change your life, a one that will take you to new dimensions. Yesu akawaambia sasa, kile wengine walienda nyumbani bila kuelewa, ndicho nataka kuwaelezea. Akawaambia kila wakati mtu asikiapo neno na akose kulielewa, uja yule muovu alinyakue lililopandwa moyoni mwake, huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Anawaambia ya kwamba kuna watu wengi husikia neno lakini hawalielewi. Wanaenda lakini hawakuelewa. Wanaenda lakini hawakuelewa. Wanaenda lakini hawakuelewa. Mimi upende wapendo wa Berea. Maandiko inasema kanisa la Berea, Paulo alikuwa anakuja anahubiri Injili, alafu anarudi tena kuchambua yale maandiko Paulo alisema, waone kama ndivyo ilivyoandikwa. Tazama leo kanisani, ni watu wangapi huja kanisani wanasikia neno, baada ya dakika 30 wamechanganyishwa na simu na calls na nini, wamesimama wameenda, hata hawakuelewa pastor alikuwa anasema nini. Some have even misinterpreted what pastor was saying, ya kwamba lile neno mpendwa usilolielewa haliwezi kukusaidia. I loved one person alikuja akaniambia, mchungaji, kuna kitu ulisema Sunday mimi sikuelewa. Yaani nilikuwa kwa ibada lakini sikuelewa. I love that person. Akaja kunitafuta. Hakuja kunitafuta kwa sababu ya shinda. Hakuja kunitafuta nimuombee. Hakuja kunitafuta kwa sababu ako na matatizo. Hakuja kunitafuta nimnunulie sapa. Hakuja kunitafuta nimnunulie watoto wake chakula. Aliniambia, mimi pastor nimekuja kwa sababu kuna neno ulisema ambalo mimi sikuelewa. My God, I want to understand what you are saying. And as I was explaining the word, I could see the person countenance changing. Yani kuna vitu hakushika, lakini sasa hili neno ni lake. I pray for you, my brother, my sister, may you receive and understand the word of God. Akawaambia wale ambao ulisikia neno la Mungu wanakosa kulielewa, shetani huja analinyakua kutoka kwao, yani aliwafaindi, hawaoni matunda yoyote ya neno. Akawaambia namba 2, kuna lile ambalo mwingine alisikia neno la ufalme asilielewe, na yule mwovu alinyakua ni lile lililopandwa moyoni mwake. Huyu alipandwa karibu na njia, naye aliyepandwa kwenye miamba ni yule ambaye ulisikia neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno, mara uchukizwa. Kawaambia mtu wa pili ni yule usikia neno la Bwana, lakini kwa sababu moyo wake ni mgumu. Na hii ndiyo ombi niliomba last week, ya kwamba mioyo iliyo mawe ipasuke, ili neno lipate mizizi ndani yako mpendwa. Ukidhihakiwa bado unasema na muamini Mungu, my Father, my God. Ukiitwa majina unasema bado ninamwamini Mungu. Hakuna kitu hatujaambiwa mpendwa. Nimekuwa assistant pastor kwa miaka. Watu wanakuja wananiambia, pastor, unatumiwa vibaya, unatumiwa hapa vibaya for 10 years sitting under a man of God. Watu wanakuja wanaambia, pastor, we umesoma, umemaliza Bible school, you are still young, unatumiwa vibaya. Na waambia mimi situmiwe vibaya, ninatumika vizuri mbele zake Mungu. Kwa macho yenu mnaona ya kwamba ninatumiwa vibaya. Wengine wangekuja wananiambia, hata ile upako huko juu yako, kijana, ile upako huko juu yako, hata tunashindwa unakaa hapa kufanya nini? You are so anointed. But I want to tell you, hawa ni watu ambao walitaka kunitoa mahali pangu kabla ya wakati. Mpendwa, jihadhari sana, jihadhari sana na moyo ulio mawe. Wacha ili neno liingie ndani yako, ili kwamba lizae liweze kuota mizizi ikushikilie vizuri, ili kwamba danda, ndugu yangu, you will not live before your time. Hautachochea.
Uolewe before your time. Oh my God, I have seen people wameharakishwa. Hey, you know, hey, you know, hey, you know, receive now, receive now. Your husband is coming. Open your eyes, catch what is yours. Dada yangu, dada yangu, ukilia hakuna mtu wa huyo atakuwa hapo, hakuna mtu atakuwa pamoja nawe. May the word of God enter you. May the word of God enter you. May the word of God enter you. May you go by the word of God. Daudi anasema neno ni taa ya miguu yangu, ongozwa na neno dada yangu. Oh my God, kama hutaki kulia peke yako, ongozwa na neno. Wacha neno la Mungu liwe taa ya miguu yako. Wacha neno la Mungu likuongoze katika njia unayoienda. Otherwise wakukuchochea leo watakuwa mbali sana na wewe siku ya kilio chako. Moyo wako uwekwe neno la Bwana. Ni nini nastahili kuona kabla hii haijafanyika? Ni nini nastahili kuona kabla ya hii ishara? Hapa ndio nitakuwa nazungumza juu ya maono. Nini nastahili kuwa nimeona before this comes? What am I supposed to see? Mtu wa tatu, maandiko inasema ya kwamba ni yule aliyepandwa kwenye miiba, huyo ndiye asikiaye neno na shughuli za dunia, udanganyifu wa mali ulisonga lile neno likawa alizai. Malizia last week kwa kusema, mpendwa, kuna watu ambao husikia hili neno wanalipokea, lakini shughuli za maisha. I think I was here on Sunday morning. Hii ndio nilizungumzia Jumapili asubuhi. Shughuli za maisha, tamaa ya pesa, oh my God, tamaa ya utajiri inaitwa udanganyifu wa mali. Mali inaweza kukudanganya ndugu yangu, mali inaweza kukudanganya dada yangu. Hiyo gari inaweza kuwa ni uongo, inaweza kukudanganya. Udanganyifu wa maisha, udanganyifu wa mali inachonga lile neno. Yule alikuwa anaimba kwaya, sasa hapatikani tena. Anakumbuka, leo ilikuwa siku ya praise and worship, saa ile ashalala ameamka. Ilichongwa, uimbaji ulichongwa na shughuli za maisha na udanganyifu wa maisha wa mali. Yule ambaye alikuwa wa kwaya akiwa nyumbani ashapika akakula, ndiye anaanza kupiga simu akisema, oh, I'm sorry I was late. Si kwamba ulichelewa, ni neno linafinywa, ni unduma inafinywa, ni unduma inafinywa ikauke. Nimeona watu waliokuja kanisani wakiwa hyper, wako juu, yani wako yuyu, wakiongea ni mambo ya mbingu ya kiroho. Baada ya shughuli, hey my God, baada ya shughuli na udanganyifu wa mishahara, oh my God, yule ambaye alikuwa anasema, you know, I was called by God in the middle of the night. Oh my God, an angel descended upon me and I saw Gabriel himself in my house. Leo Bible study unaikumbukianga wapi? Unakumbukanga wapi kulikuwa na ibada ya katikati ya wiki? Ushaenda, neno lilichongwa, oh, lilifinywa, limeondolewa, hawezi zaa. Kile unabaki nacho ni historia. Oh, you know when I was a youth, you know when I was a young man, you know when I was before I got married, you know when I was a little girl. Historia haikusaidii dada, historia haitusaidii my brother. Oh, you know before I came to Nanyuki, oh, you know when I was yet young, oh, you know my brother, my sister, historia haitusaidii. We want to see what you are doing now. Historia ilichongwa, miiba ilifinya unduma ikatoka. Lastly, nimalizia hapa. Maandiko inasema naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikia hili neno kulielewa, na ndiye atazaa matunda mara 100, mara 60 na mara 30. Mimi nakuombea mpendwa msikilizaji, may you receive the word of God. May you receive the word of God in your heart. Na kuambia kwa jina la Yesu, ili neno liko na uwezo wa kuzalisha katika maisha yako. Ili neno linaweza kuzalisha upako, my God. Ili neno liko na uwezo wa kuzalisha mali. Ili neno liko na uwezo wa kuzalisha jamii. Ili neno liko na uwezo wa kuongeza biashara. By the standing of this word, there is wisdom to do business in the word of God.
I tell you, there is wisdom to prosper in the word of God. There is wisdom to live a good life in the word of God. There is wisdom to prevail in the word of God. Jamii nzuri iko katika hili neno. The formula, I keep on hearing people, oh, we are going for a 7-day couple seminar to be taught how to live with our wives. My brother, soma Biblia. Every formula is in the Bible. Oh, yes. Every formula, honor one another, love your wife. Simple formula. Hey, my God, hata uende semina ngapi ndugu yangu, alafu ukirudi nyumbani unaguruma kama simba mwitu, unaanza kupigana. I tell you, utatoka semina na bado mboma ivunjike. Read the word of God. The formula of a good marriage is in the word of God. The formula of prosperity in business is in the word of God. The formula of your promotion is in the word of God. The formula is in the word of God. He who is diligent in his work will stand before great men and will not stand before obscure people. It's in the word of God. It's in the word of God. It's in the word of God. The Lord hates deceitful scales. Ratili ambazo sio sawa, Mungu uzichukia. Wewe unaenda unapiga ndebe ya makaa kiasi kwamba ukiweka mikebe mbili imejaa. Sisi tutakujua na tutakutoroka. Tukitoroka biashara yako unaanza kukemea pepo. Hapana, Mungu alisema ratili iliyo sawa ama ratili ambayo haiko sawa ni chukizo mbele zake Bwana. Do what is just, my brother. Do what is just, my sister. The formula of your prosperity is in the word of God. It is in the word of God. Your potential, your capability, what you are able to do is in the word of God. Mwanabiashara, whatever you speak it truth from your heart, the Bible says, kama hutaweza kufanya leo, si useme sitaweza leo. Si useme tu hii nguo umeniachia, lakini please come for it after 2 days kwa sababu nimeshikana kidogo. Hii story ya ngoja tu. Mtu anakuja, unachomoka, unaanza kuambia mwenye ako hapo, akikuja mwambie nimeitwa mahali. Alafu unataka kusimama useme Yesu ni Bwana. My brother, tutakutoroka, biashara itaisha, utaanza kutafuta mtu wa kukemea pepo, utaanza kutafuta maji ya kwenda kumwaga kwa biashara, utamwaga mitungi 7 na hakuna kitu itabadilika. Tafuta formula ya kufanikiwa kwa neno la Bwana. Be faithful, be truthful in the mighty name of Jesus. Wanaokufanyia kazi walipe. Maandiko inasema mishahara yao italia mbele zake Bwana, walipe. Mungu akuongeze ingine. Oh my Father, my God, walipe, ubaki bila, Mungu atakusaidia. I'm talking this knowing what I'm saying. There are times we have paid salaries and we have been left with nothing, lakini Mungu hakutuacha. Why? Nobody should cry because of us. My sister, my brother, the formula of your prosperity is in the word of God. What you cannot do, say I cannot do this. Stop promising things that you cannot do. Stop promising things that you are not able to do. Kile hauwezi kufanya, sema hii sitafanya, hii sitaweza. Chukiwa kwa sababu ya ukweli. Wacha uchukiwe kwa sababu ya ukweli. But be on the side of God. Umwambie Bwana, huyu biashara nimepoteza kwa sababu ya kusema ukweli. Na ulisema katika moyo wangu, ukweli utoke katika moyo wangu. I tell you, God will bless you. God will bless you. Every formula, my brother, you need, my sister, you need in this life, that the formula is in the word of God. Soma neno la Bwana. Elewa neno la Bwana. Lile huelewi, tafuta mtumishi. The Bible says Ezra was learned in the word of God so that he could be able to explain to the people what God meant. I love it when I hear somebody calling me akiniambia, mchungaji, kuna maandiko fulani kwa Biblia natamani kuelewa ina yani ingine dada mwingine ananipigia, nililetewa maandiko fulani katika ndoto na sikuielewa. Nililetewa hii maandiko katika ndoto sikuielewa. What does this scripture mean? I pray for you, my brother, my sister, as I go. May the word of God dwell in you richly. Your prosperity is in the word. Your victory is in the word. Your way of prospering in business is in the word. You want promotion? Do according to the word. You want to be lazy?
Yaani unataka kuwa mvivu, ukunje tu mikono, hey, ukae hapo ukisema Bwana asifiwe, hey, Bwana asifiwe, wapendwa wa ndugu, Bwana asifiwe. Saa 5 ni Bwana asifiwe, ushuhuda, kazi haufanyi na bado unataka kupewa promotion na unataka kulipwa jioni, utalala njaa. Uende ukisema maandiko haijatimia ya kwamba simba atakosa nyama, lakini mtu wa Mungu hatakosa nyama. My brother, follow what is written in the word of God. Diligent hands will be rewarded. Ai, my God, diligent hands, mikono iliyo na bidii italipwa. Wewe unataka kwenda kwa kazi ya mtu ukunje mikono, ukae hapo. Wewe kazi yako ni kupeana stori za siasa, ni kupeana stori kile matokeo ya mji, matokeo ya vijiji, yani wewe ndio unajua kila kitu, halafu unataka jioni ulipwe. Utaenda nyumbani ulale njaa na Yesu abaki kuwa Yesu. I pray for you. Read the word of God. Study the word of God. There is life, there is light, there is power in the word. I pray, Father, in the name of Jesus, bless my listeners today. Wakazae matunda mara 160 na 30. Let them be fruitful in their lives, oh God. Let them be productive in what they do. Let them add value, my Father, my God. Wale ambao Mungu umeita kwa kazi zao, wasaidie kupata hekima ya kuendelea. Na wengi ambao umeita Bwana, so that they can help in businesses and in companies, oh God. They are accountants, they are professionals, oh God, that you have called and put in other people's work, oh God. I pray that they shall be faithful. Let them bear fruit in what they do. Let them be faithful, God, that they shall prosper and the promotions will surely come. Diligent hands will be rewarded. I pray for you, my brother, my sister, till we meet tomorrow. May God reward your diligence. Be diligent, work hard, labor, focus on the word of God, and bear fruit. May God bless you, God keep you.